Kwa kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wilaya ya Longido imepokea fedha za maendeleo alizotuletea Mheshimiwa Rais. Tumepokea bilioni 25 milioni 103 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya yetu kama ifuatavyo. Ujenzi wa miundombinu. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, wilaya ya Longido kupitia idara yake ya elimu msingi imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 882 819 kwa mchanganuo ufuatao. Kuboresha miundombinu ya shule za msingi kwa kuwezesha ujenzi wa vyumba vya madarasa 50 ya shule shikizi katika programu ya mapambano dhidi ya Uviko 19. Madarasa yote hayo yamegharimu shilingi bilioni 1.
Nafundisha shule ya awali Lopoloseki A. Kabla hatujaingia kwenye jengo hili, tulikuwa tunafundishia kwenye jengo lingine ambalo liko kule juu. Upepo ilikuwa inatusumbua sana. Alafu wanafunzi walikuwa wanakaa chini, hatuna turubai wala madawati. Sasa tumehamia jengo lingine, jengo jipya ambayo tumejengewa na serikali mwaka 2022. Wavulana wako 30, wako 27 na wasichana wako 12, jumla wako 40. Tunaendelea sasa, tumekaa vizuri, watoto wamepata raha, walimu tumefurahi, tumepata jengo lipya ambayo hatupati upepo.
Mheshimiwa Rais alituletea fedha hizo kwa ajili ya kujenga hayo madarasa na madarasa hayo yamekamilika. Ukamilishaji wa vyumba 10 vya madarasa vilivyogharimu kiasi cha shilingi milioni 125 kupitia programu ya Lipa kwa Matokeo, yani EP4R. Kuwezesha ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa kwa shilingi milioni 12 na matundu ya vyoo 48 kwa shilingi milioni 52 kupitia fedha za serikali kuu. Kuwezesha ukamilishaji wa madarasa 8 na vyumba vitatu na nyumba tatu za watumishi kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Longido halmashauri hoye! Kuwezesha ujenzi wa nyumba 2 za watumishi 3 in 1 na madarasa 4 na matundu 10 ya vyoo kupitia nguvu za wananchi ambayo ni shilingi milioni 115. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha, lakini halmashauri nayo inatoa 40% kwenda kufanya miradi, lakini wananchi nao wanafanya kazi mbalimbali. Tuwapongeze sana wananchi. Kuwezesha ujenzi wa madarasa 12 na matundu 16 ya vyoo kupitia kwa wafadhili wetu mbalimbali. Na hapa napo tunaomba niwashukuru wafadhili kwa jitihada kubwa ambazo wanazifanya. Wametupa milioni 325 kwa ajili ya kumuongezea nguvu na kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wajumbe, fedha za elimu ya msingi, fedha za elimu bila malipo kwa elimu ya msingi. Katika kipindi cha Machi 2021 hadi Machi 2022, kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 263 142 789 na senti 56 zimepokelewa kwa ajili ya shughuli ya elimu bila malipo. Fedha hizo zimesaidia sana kuboresha miundombinu na vitendea kazi na vimechangia kuinua kiwango cha ufaulu wa darasa la saba kufikia 80% mwaka 2021. Aidha, miundombinu ya madarasa imeongezeka kutoka 398 mwezi Machi 2021 hadi madarasa 464 Machi 2022.
Kwa majina anaitwa Samuel Obedi. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea darasa hili la mradi. Sisi wanafunzi kwa ujumla kidato cha kwanza tunamwambia asante.
Na tunamwahidi tutasoma kwa bidii na baadaye tutakuja kutimiza malengo yetu. Asanteni sana.
Naitwa Helena Goodluck Meela, nasoma shule ya sekondari Ketumbeine. Nipo hapa kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea chumba cha darasa kidato cha kwanza. Mungu ambariki, na tunaahidi sisi kama wanafunzi wasichana kutokumwangusha rais wetu. Asanteni.
Katika maeneo ya sekondari tumefanya mambo yafuatayo. Katika kipindi cha mwaka mmoja cha serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Longido kupitia idara ya elimu ya sekondari imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 946 772 389 na senti 85 kwa ajili ya mchanganuo ufuatao. Moja, kuboresha miundombinu ya shule za sekondari kwa kuwezesha ujenzi wa vyumba 12 vya madarasa katika shule 7 za sekondari yenye jumla ya shilingi milioni 240 kupitia mpango wa mapambano dhidi ya uviko.
Kwa jina ninaitwa Mwalimu Renatus Simbanzibwa, ni makamu mkuu wa shule hii ya Ketumbeine Sekondari. Kwanza kabisa ni mshukuru Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya juhudi kubwa sana katika kutuboreshea miundombinu shuleni hapa. Na ninasema hivyo kwa sababu tangia ameingia katika uongozi ndani ya mwaka wake mmoja tumeweza kupata miradi mingi na mikubwa au kubwa zaidi, tuliweza kupokea mradi wa maendeleo ya taifa na mapambano dhidi ya uviko milioni 20. Na hizo milioni 20 zimeweza kutujengea jengo moja ambalo ni darasa. Lakini vile vile hizo milioni 20 tumeweza kuhakikisha tunazitumia ipasavyo. Baada ya kujenga, tumeweza kutumia hizo milioni 20 kupata viti 50 na meza 50. Kwa kweli ni jambo kubwa sana na limeweza kutusaidia kwa sababu hali ya sasa wanafunzi wanaoingia ni wengi ukilinganisha na idadi ya miundombinu shuleni. Kwa hiyo nimshukuru sana Rais kwa kuweza kutufanyia kazi hiyo kubwa ya kuturahisishia ufundishaji katika madarasa ya kwetu ambayo mwanzoni kidogo tulikuwa tunabanabana. Lakini
Na haya madarasa sikuyataja hapa kwa sababu nyie wote mnatoka kwenye haya maeneo mnayajua na yamekamilika. Ukamilishaji wa vyumba 10 vya madarasa vilivyogharimu kiasi cha shilingi milioni 112 milioni 112 na laki tano na kuwezesha umaliziaji wa madarasa 10 ya science na maabara 10 za science kwa shilingi milioni 240. Hizi fedha zote zimetoka serikali kuu na ndio zile ambazo nilizisema pale tumepokea bilioni 25. Kuwezesha ujenzi wa nyumba 4 na umaliziaji wa nyumba 3, vyumba vitatu vya madarasa kwa shilingi milioni 117 na laki tano na matundu ya vyoo 24 kwa shilingi milioni 26 na laki nane na kujenga mfumo wa kunawa mikono kwa kiasi cha shilingi milioni 11,872,379 kupitia mpango wa elimu walipa kwa matokeo, yani EPFR. Kuwezesha ukamilishaji wa nyumba ya mtumishi na kuanza ujenzi wa mabweni 4 kwa shilingi milioni 82 na kuendelea na ujenzi wa maabara ya sayansi kwa milioni 11 na laki tano kupitia mapato yetu ya ndani ya halmashauri. Kuwezesha ujenzi wa matundu 24 ya vyoo kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kwa milioni 40. Kuanza ujenzi wa shule 2 mpya za sekondari kupitia mpango wa uboreshaji wa elimu ya sekondari milioni 940. Ndugu wajumbe, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha milioni 940. Kwa hiyo tunajenga shule za sekondari kwenye kata ya Sinya na kata ya Mundarara. Na hizo shule ikifika mwezi wa 6 tunataka tuwahamishe wanafunzi Waliokuwa kwenye maeneo ya mbali waje kwenye sekondari zao. Fedha bila malipo kwenye elimu ya sekondari. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 955 338 968 na senti 95 zimepokelewa kwa ajili ya shughuli ya elimu bila malipo kwenye elimu ya sekondari. Tumepata mafanikio makubwa ni katika kuboresha miundombinu na vitendea kazi na vimechangia sana kuinua kiwango cha ufaulu cha kidato cha pili kutoka asilimia 92.67 mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 97.1 mwaka 2021. Nataka niwaambie ndugu zangu, kwa ufaulu huu kwa kidato cha pili mwaka jana, wilaya yetu imekuwa ya kwanza kimkoa kwa kufaulisha watoto wa kidato cha pili. Kidato cha nne kutoka asilimia 85.88 mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 98.2 mwaka 2021. Aidha, ufaulu wa kidato cha sita unaendelea kupanda ambapo mwaka 2021 ufaulu umefikia asilimia 99. Sambamba na hilo, miundombinu ya madarasa imeongezeka kutoka madarasa 118 mwezi Machi 2021 hadi kufikia madarasa 142 mwezi Machi 2022.
Ni pamoja na vile vile pamoja na kwamba tumerahisishiwa katika mradi wa kupambana na Uviko 19, tumeweza kupata miradi mingine zaidi ya mmoja katika ujenzi wa madarasa, na mradi mmojawapo ambao umeongezwa ni mradi wa umaliziaji wa vyumba vinne vya madarasa. Tumepewa shilingi milioni 50, na hizo milioni 50 zimeweza kumaliza madarasa manne, na kwa kweli yameisha kwa 100% na yanatumika kwa wanafunzi, si kidato tu cha kwanza, lakini hata vidato vingine, kwa sababu madarasa yalikuwa hayatoshi. Lakini vile vile tumeweza kupata mradi mwingine wa EP4R milioni 40 wa kujenga madarasa mawili kutoka chini mpaka juu, na yameisha na yamekamilika na wanafunzi wanatumia. Kwa kweli kutokana na hiyo hali au kutokana na juhudi za rais wetu, ndani ya mwaka mmoja ametufanyia mambo mengi na makubwa. Sasa hivi ukiangalia ukaaji wa wanafunzi umeenda sasa kwenye standard inayotakiwa ambayo ni wanafunzi 40 mpaka 45 kwa darasa. Kwa hiyo ufundishaji umekuwa ni rahisi. Tunaamini ndani ya mwaka huu, pamoja kwamba sasa tunafanya vizuri katika shule yetu, ninaamini kwa hiyo miundombinu hakika tutafanya vizuri zaidi na zaidi, na shule itaweza kututambulisha, sio tu kututambulisha, lakini kujenga Watanzania kuwa Watanzania bora na waliofanya vizuri, kwa sababu wamewezeshwa katika mazingira yao ya usomaji